Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Anasema al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, akiwa anaelezea simati wa maalim as-salafiyin, au akiwa anaelezea fadila na ubora wa kufuata al-manhaj as-salafi, fadlu ittiba' as-salaf wa salafiyya. Miongoni mwa kufuata al-manhaj as-salafi na fadila za kufuata as-salafiyya, anna al-multazima biha lahu ajru man tabi'ah, kwamba mwenye kulazimiana na hii da'wa, mwenye kulazimiana na ad-da'watu salafiyya atapata ujira wa yule mwenye kufata, mwenye kulazimiana na hii da'wa na akalingania katika da'wa hii, akamlingania mwenzake katika hii da'wa, atapata ujira wa yule ambaye ataifuata hii da'wa. Lima akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Jarir ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wa yale ambayo amepokea al-Imam Muslim katika hadithi ya Jarir ibn Abdillah radhiyallahu anhu alipoipokea kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man sanna fil islam sunnatan hasana, mwenye kuendeleza katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, mwenye kuendeleza katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, au mwenye kuanza kufanya katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri. Yani Mtume akalingania sunna, wewe ukawa ndio mwanzo kuifanya hiyo sunna, falahu ajruha, atapata ujira wake, wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, na ujira wa wale ambao watafanya baada yake bila ya kupungua katika ujira wao kitu chochote. Hii hadithi kama alivyosema Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari akasema, hadha hadithun dhahiru dalala ad-dilala, hadithi hii maana yake iko wazi, ala adhimi ajli man ahya hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya ujira mkubwa anaopata yule mwenye kuhuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadi ya ashabi, na mwenye kuhuisha mwongozo na mwenendo wa masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah awaridhie, wa salafi al-ummati salihin, na wema wa umma waliotangulia. Wa nashara dhalika fi nnas, na akawa ameyatawanya haya na kuyaeneza kwa watu, akaeneza sunna ya Mtume na sunna ya salafu salih. Faqtada bihi ghayruhu, akawa amemfuata katika hiyo mwingine. Falahu ajru man amila bihi duna an yanqusa min ajli dhalika shay'a, atapata ujira wa kila mwenye kuifanyia kazi hiyo sunna ya Mtume na masahaba na aima bila ya kupungua katika ujira wao kitu chochote. Ujira wa yule aliyelingania hautopungua, Na ujira wa huyu ujira wa yule aliyelingania na aliyelinganiwa wote hautopungua, wote hautopungua ujira wao. Kila mmoja atapata ujira wake vile ambavyo inavyostahiki. Yaqulu al-Hafidh, qala al-Hafidh an-Nawawi fi sharh Muslim, anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah katika sharh ya Sahihi Muslim, fihi al-hathu ala al-ibtida'i fi al-khairat, kuna kuhimiza kuanza kufanya khairi, kuna kuhimiza kuanza kufanya khairi, yani ukawa wewe ni wa mwanzo katika wakati au katika sehemu, kuma wewe ni wa mwanzo kufanya khairi. Wasanni sunani, wasanni as-sunan, na kuhuisha sunna. Wasanni as-sunan alhasanat, kuhuisha sunna, kuhuisha mambo mazuri. Watahdhiri min ikhtira'i al-abatil walmustaqbahat, na kuna kutahadharisha na uzushi na batili na mambo mabaya. Haya maneno ya Sheikhuna Al-Allama Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari na vile vile maneno ya Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah yanatuwekea wazi kabisa katika hii hadithi kwamba maana ya man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuhuisha, mwenye kuendeleza katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, yani maana yake ni wewe kuwa wa mwanzo katika eneo au katika wakati kuanzisha, yani kuanza kufanya hiyo sunna, sio kuzua kile kisichokuwemo katika Uislamu. Kwa sababu wewe ukizua, wewe sio mtume wala sio masahaba. Yani maneno yako na vitendo vyako haviitwi sunna. Sunna ni maneno na vitendo vya mtume na maswahaba, hivyo ndiyo sunna. Ama wewe maneno yako na vitendo vyako kustadili na hadithi hii kwamba ulete uzushi katika dini kwamba ni mambo mazuri, la abadan. Wewe vitendo vyako na maneno yako sio sunna. Vitendo vya mtume na masahaba ndio sunna, kama alivyoelezea imma, kama alivyoelezea Imam Ibn Qudama rahimahullah, alivyoelezea al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, alivyoelezea al-Imam Shatibi, alivyoelezea al-Imam Ad-Darimi, alivyoelezea al-Imam Adh-Dhahabi, na hapa ameelezea al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah kwamba ndani ya hadithi hii man sanna fil islami sunnatan hasana fihi al-hathu ala al-ibtida'i bil khairati wa sanni sunani, kuna kuhusia na kuhimiza watu kuanza kufanya mambo ya kheri na sunna, na kuna katazo na kukemea watu kuleta uzushi. Na uzushi ni ile ambayo haipo katika Qur'ani wala katika sunna wala katika mwenendo na maelekezo ya mtume na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kinyume chake hiyo inakuwa ni bid'a. Bid'a ni kinyume cha Qur'ani na sunna na mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo bid'a. Na hii hadithi iko wazi kwa kutazama iradul hadithi, yani iradul hadithi katika sunna ni kama vile sababu nuzul. Sababu nuzul katika aya huwa inasaidia kutafsiri aya, au sababu nuzul katika sura huwa inasaidia zaidi kuitafsiri sura. Na iradul hadith ni kama vile unavyoona sababu madha, sababu nuzul. Pia iradul hadith katika hadithi inasaidia kuitafsiri vizuri hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusia sadaka mara kwa mara.
Sadaka, watu watoe sadaka, watu wasaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, akielezea ujira wale almutasaddiqina walmutasaddiqat, wanaotoa sadaka wanaume na wanaotoa sadaka wanawake. Akielezea kuhusiana na ujira wa mtu anatakiwa atoe kitu kizuri, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yurbi sadaqat, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ujira mwingi wa sadaka. Hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mtume kuwahimiza watu kutoa sadaka na watu kutoa sadaka. Sasa ikatokea siku moja katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Madina pale, wakaja maskini, hawana vyakula, hawana nguo, wako chakavu. Masahabu wa Mtume wakiwa msikitini pale, ima walikuwa msikitini au walikuwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa nje pale wanazungumza na alayhi salatu wasallam na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja maskini, ayuha alahibba, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni raufur rahim, ni mwingi wa huruma, ni mpole wa huruma. Innahu bilmu'minina raufur rahim, hakika yeye kwa waumini ni mpole mwenye huruma alayhi salatu wasalam. Yeye ni arrahmatul muhda sallallahu alaihi wasallam. Yalikuwa yanamuuma zaidi yale matatizo ambayo yanawapata watu. Akisikia Waislamu wamepata matatizo, Mtume anaumia zaidi zaidi. Mtume akawaona watu wamekuja hali ya kuwa wana shida mbalimbali, wengine hawana nguo, zimechanika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamwathiri zaidi sana, hata ule uso wake ukabadilika alayhi salatu wasalam. Akaingia msikitini, akamwambia Bilali aadhin, akaadhin. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo qama ala almimbar, Mtume akasimama juu ya mimbar akaogopesha watu, fa athna Allah, akamsifia Allah subhanahu wa ta'ala na akamhimidi kwa zile sifa kubwa na zilizokamilika ambazo zinaendana na Allah tabaraka wa taala. Akaogopesha watu na moto, akawahimiza watu kucha Mungu, akawahimiza watu sadaka, akawahimiza watu kuwasaidia hawa watu ambao wamekuja hali ya kuwa wana njaa, wana shida, hawana nguo. Akatoka mmoja katika masahaba akaenda akachukua kapu au mfuko, mifuko miwili yenye tende, akaibeba. Rawi alhadith, mpokezi wa hadithi anasema akaibeba kana kwamba inataka kumshinda, yaani kwa maana ile mifuko ilikuwa imejaa, ile imejaa tende. Akaja akaziweka pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Akaziweka pale zile tende. Faja'ala as-sahaba radiyallahu anhu wa hum ya'tuna bisadaqat, na masahaba wakamfuatia yule sahaba, wakawa kila mmoja analeta, huyu analeta nguo, huyu analeta kadhaa, huyu analeta pesa, huyu, wakawa wanaleta pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo hapo Mtume akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Mwenye kuanza kufanya katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri, yani sunna aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapata ujira wake na ujira wa wale waliomfuatia wakaifanyia kazi hiyo sunna mpaka siku ya Kiyama. Kwa si kwamba ni jambo la kuzusha, ni swala ambalo Mtume kalihimiza mwenyewe, lakini akatokea mtu akafanyaje? Akasema mimi ngoja niwe wa kwanza kufanyaje? Kulifanyia kazi. Baada ya alkhairat, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafanya haraka, kufanya khairati mbalimbali. Kwa mfano, kuna riwaya kwamba kilipobadilishwa kibla, Mtume akasema zile aya za kubadilisha kibla, walikuwa wanaswali kuelekea Baitul Maqdis, Palestine. Nasalu Allah azza wa jalla an yu'ida Palestine fi aidi almuslimin.
Tunamwomba Allah Palestina airudishe katika mkono wa Uislamu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangamize hawa Mayahudi ambao wameipola Palestina. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestina. Allahumma alayka bi'a'daika wa a'da'i almuslimin. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiswali kuelekea Baitul Maqdis alayhi salatu wassalam, alikuwa anaelekea Baitul Maqdis. Sasa na hapo ni baada ya kuhama kuelekea Madina. Alipokuwa Madina pale ilimchukua kama miezi 16 au miezi 17 hali ya kuwa anaswali kuelekea Baitul Maqdis. Ama alipokuwa Makka alikuwa anaelekea Al-Kaaba na Baitul Maqdis vyote viwili, lakini baada ya kufika Madina akawa anaelekea Baitul Maqdis, hamna namna, akawa anaelekea Baitul Maqdis. Lakini ule uelekeaji wa Baitul Maqdis ulichukua miezi 16 au miezi 17, na anatamani kuelekea Al-Kaaba alayhi salatu wasalam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamruhusu aielekee Al-Kaaba, aache na aiache Baitul Maqdis. Kuna masahaba ambao waliingia wakamsikia Mtume anasoma zile aya, wakaambizana wakasema, hebu tuwahi tuwe wa kwanza kuswali kuelekea wapi? Al-Kaaba, baada ya kubadilishwa. Kwa hiyo wakaswali sunna ar-rak'atayn wakiwa wanaelekea Al-Kaaba baada ya kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hili kama sisahau lilifanyika baada salati al-asri kuelekea magharibi. Kwa hiyo ikawa swali ya fardhi ya kwanza kuiswali kuelekea Al-Kaaba ni salatu madha? Ni salatu al-maghribi. Kwa wao walikuwa na ile kushindana katika khairati, ili wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika hilo washindane, wende kushindana. Walikuwa wanashindana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana wao wakawa ni as-sabiquna al-awwalun. As-sabiquna al-awwalun ni wa mwanzo waliotangulia, kwa sababu as-sabq ni kama vile watu wanafanyaje? Ni kama vile watu wanashindana, ni kama vile watu wanashindana. Sasa walipokuwa wanashindana, wale wakawatangulia wenzao, wale waliowatangulia wanaitwa ni nani? Ni as-sabiqun. Yani kwa mfano tukaweka mashindano ya kukimbia hata natakawa, sio maana yake hiyo? Sasa wewe aliyekimbia ukatangulia mbele, wewe ni as-sabiq. Sasa na wao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sabiqun, as-sabiqun, ndio ambao wametangulia. Kwa hiyo hii hadithi sio dalili ya kuzua bid'a kama ilivyokuwa ni maradhi ya watu wa bid'a. Hii hadithi sio dalili ya kuzua bid'a. Mtu akaanzisha jambo akasema mimi ni wa alhamdulillah, mimi ndio wa kwanza kulianzisha na watu wamenifuata. Kwani wewe ni nani baba? Wewe hiyo uliyozusha ni bid'a, ni uzushi aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unatakiwa ukimbilie kheri, ufanye kheri, uangalie zile sunna ambazo ni mahajura, ambazo watu hawazifanyi, uzihuishe ili uwe wa mwanzo katika mji kuzihuisha sunna hizo. Hapo ndio utaingia katika hadithi hii. Ama kusema kama mimi ndio mtu wa kwanza hapa kufanya mkesha wa maulidi, wewe unafanya mkesha wa bid'a. Huu ni mkesha wa bid'a. Tumefahamiana hapo? Huu ni mkesha wa bid'a, huu hauna maana yoyote. Huu ni mkesha ambao ni mkesha wa bid'a. Naona kwa hiyo wewe sannaita fil islami sunnatan sayyi'a, wewe umeendeleza katika Uislamu sunna ambao ni mbovu, ambao unapata madhambi na utapata madhambi ya wale ambao watakufuata baada yake. Hadhi hiya. Kwa hiyo dalili hii ni dalili kama alivyosema Al-Hafidh An-Nawawi, hii man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanza kufanya katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri. Nini maana ya sunna? Sunna ni ile ambayo imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Masahaba zake. Hiyo ndiyo sunna. Akasema Al-Hafidh, fihi al-hathu ala al-ibtida'i bil khairat, kuna kuwahimiza watu kufanya mambo ya khairi, wasanni sunani alhasanati, na kuziendeleza na kuzihuisha sunna na mambo ya kheri, watahdhiri min al-ikhtira'i, na kuwatahadharisha watu na uzushi, wal abatili wal mustakbahat, na mambo ya batili na mambo mabaya. Lazima hayo mambo mabaya yaweke kando, ufate sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalas, sunna za Bwana Mtume na sunna za ashabi na sunna za masahaba wake. Ama mtu kuja akatwambia akasema kwamba ile man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, anasema kwamba mwenye kuzua katika huu Uislamu yaliye siyo kuwemo, akasema leo akizua yaliyokuwemo. Sasa hii haina maana, yani hii ni kujiondoa akili. Hii inaitwa kujiondoa nini ikhwata? Inaitwa kujiondoa akili. Kujiondoa akili ni vipi? Unazua kisichokuwemo. Kuzua huwa huwezi kuzua kisichokuwemo, kwa sababu kisichokuwemo hakizushwi. Yani kilichomo hakizushwi, kinachozushwa ni kile ambacho hakipo. Sisi tumefahamiana hapo? Naam. Yani kisichokuwepo ndicho ambacho kinaletwa, kinazushwa, kinaanzishwa. Lakini kilichokuwemo huwezi kukizusha kwa sababu kishakuwemo tayari. Kwa wale wasema ma laysa minhu, ya maana hiyo ni sifatun kashifa. Hiyo inaitwa sifatu madha? Kashifa la mafhuma la. Hiyo haina mafhumu, kwa maana ni taukidi ya yale maneno yaliyofanyaje, yaliyopita, kwamba yanakokotezwa maneno yaliyopita, kwamba usizue katika Uislamu ambacho hakija kuwekwa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoleta Uislamu ameleta mafungu yake zile, kama alivyosema kwamba kuhusiana na Uislamu kwamba a'laha shahadatu an la ilaha illa Allah, yale mafungu ya Uislamu ni mengi, mafungu ya imani ni mengi, ni sehemu nyingi, lakini ya juu yake ni la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'ani tariq, na ya chini yake ni kuondoa udhia katika nini? Katika njia. Kwa maana Mtume swalla sallama alituletea jambo moja moja katika Uislamu, jambo moja moja akiyaleta yote mpaka akayakamilisha. Allah akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilishieni dini yenu, kwa maana dini ikawa imekamili, kama alivyosema maulama, alivyotaja al-Imam al-Hafidh Shawkani rahimahullah fi Fath al-Qadir, akasema kwamba ni kamilun la yahtaju ila madha, ila ziada, la yahtaju ila takmili. Ina maana imekamilika, haihitaji kukamilishwa, na imetimia, haina mapungufu. Imetimia, haina nini? Haina mapungufu. Kwa hiyo yale mafungu Mtume akawa ameyahesabu moja moja, kama vile unavyoona idadi ya vitu, yaani kama vile mtu anakupa kitu kimoja kimoja, na kitu ambacho kinatajwa, kitu ambacho kinatajwa au mambo ambayo yanatajwa katika njia kama hiyo yanakuwa yanafidisha ile alhasr, kwamba yanakuwa yamedhibitika. Kwa maana uzio wa Uislamu ni mambo ambayo yamedhibitika yakawekwa katika uzio. Kwa hiyo wewe unatakiwa uyafanyie kazi yale yale ambayo Mtume alikuwa, ambayo Mtume ametuambia tuyafanye, ambayo Mtume alifikisha moja moja akasema haya ndiyo Uislamu, na yasiyokuwa haya ni nini? Iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini na mambo ya kuzua na mambo ya kuzusha, kwa maana ufanye yale yale uliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo malaysa minhu, hii ni sifatu madha? Sifatu kashifa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba haya yamo na haya hayamo. Yaani sifatu kashifa ni kitu ambacho hakina mafumo, hakina kinyume.
Kama alivyosema kwamba yahkum biha an-nabiyuna alladhina madha alladhina aslamu, wanahukumu kwa hii Taurah manabii ambao aslamu, ambao wamesilimu. Je, kuna manabii ambao wamekufuru? Kuna manabii ambao wamekufuru? Hii la mafhuma lahu, hii haina mafhumu, hii haina mafhumu ayuha alahibba. Tumefahamia. Na ndio maana ilipokuja katika riwaya nyingine ikasema ma laysa fihi, kwa lengo la kubainisha kwamba usizue yasiyokuwemo ndani yake, yaani ikawa imebainisha fihi, kwa maana fihi ambayo ni dharfia, kwamba usizue yale ambayo Mtume ameyaweka katika chombo hiki cha nini, cha Uislamu. Tumefahamiana ikhwata? Naam, haifai hiyo. Au mtu akaleta dalili akasema kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya sunan ambao walizifanya walikuwa hawajaambiwa na Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa mfano, yani kwa maana hiyo si katika zile alizomwambia Mtume, wao wenyewe walifanya, kuonyesha kwamba mtu unaweza kaanzisha lakini kitu ambacho kina asili katika Uislamu wewe ukakianzisha. Kwa mfano kama ile swala ya yule bwana, yule sahabiyu ambaye alipotaka kuuawa akamwambia wale aada Allah, wale maadui wa Allah, akasema niachieni nisali wala rak'atayn, akazisali rakaa mbili. Sasa je, mtu anauliza, mtu wa bid'a anasema, je, hizo rakaa mbili ambazo aliziswali huyu sahaba Mtume alizifundisha? Eshi aljawab? Eshi aljawab? Kwani sunna zimegawanyika sehemu ngapi mashaikh? Kuna sunna ambazo ni mutlaqa. Kuna kwanza tuanze mwanzo, kuna sunna ambazo ni muqayyadatun bil faraid. Kuna as-sunan ambazo zimedhibitiwa kwa faradhi kama rak'ataini qabliya qabla madha al-fajr, rakaa nne qabliya qabla madha al-dhuhr, rakaa mbili ba'diya al-dhuhr, si ndivyo? Rakaa mbili qabliya, rakaa nne qabliya qabla madha al-asr, rakaa mbili qabliya qabla madha al-maghrib, na rakaa mbili ba'diya baada madha al-maghrib, na rakaa mbili ba'diya baada madha al-asr, na baina baada al-isha wa baina kulli adhan wa iqama madha, kuna rakaa mbili. Hizi katika madhhabi ya Imam Shafi'i ambazo tumezitaja hizi sunna, kuna sunna ambazo ni muakkada na kuna sunna ambazo sio nini, sio muakkada. Katika zile arrawatib almuakkada wa arrawatib ghairu madha almuakkada ala madhhab al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah. Hizi zimedhibitiwa kwa swala za faradhi, na kuna sunna ambazo zimedhibitiwa kwa wakati. Kwa mfano kama salatu dhuha. Hii salatu dhuha imedhibitiwa kwa nini? Imedhibitiwa kwa wakati. Tumeelewana hapo? Zimedhibitiwa kwa wakati. Kuna zile ambazo zimedhibitiwa kwa wakati kama salatu tarawih ambayo tusalla fi jamaati, salatu tarawih ambayo inaswaliwa baada salati al-isha inakuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hizi ni sunna ambazo zipo, ambazo ni imma ni muqayyadan bil awsafi au muqayyadatun bil awsafi au muqayyadatun bimadha bil awqati au bil asbabi. Zimedhibitiwa imma kwa wakati au kwa sifa au kwa nini ha? Au kwa nini kulu na kwa sababu, au zimedhibitiwa kwa sababu. Na vile vile kuna zile sunna. Hizi nini sunna ambazo zimedhibitiwa kwa sababu? Kama sunnatu madha, kama sunnatul wudhu. Tumeelewana hapo? Kama sunnatul wudhu, ile sunna ilikuwa akiswali nani? Bilal ibn Rabah, sunna ya wudhu. Kama sunna miongoni mwa sunna za sababu, asababu almutaqaddim tahiyatul masjid. Sunna za sababu ambao ni muqaddim kama nini? Alistisqa, si ndivyo? Au alkusuf, Salatul kusuf laha sababu, sababuha mukharina, si ndivyo? Sababuha mukharin, si ndivyo? Naam. Na kuna zile sunna ambazo ni mutlaqa, ambayo unaweza ukaiswali kwa muda wowote ule, maadamu sio wakati uliokataza kunini kuswali, inaitwa sunna mutlaqa. Sasa ukija ukasema kwamba alipotaka kuuawa akaswali sunna, kwani ile sunna inaitwa sunna ya kuuawa? Na kuna mwanachuoni yeyote aliyeitaja kwamba kuna sunna ukitaka kuuawa unaiomba? La abada, la abada. Ile ni sunna mutlaq, kwamba wakati wowote Muislamu unaruhusiwa kuswali sunna, wakati wowote unaruhusiwa kuswali sunna, si ndio maana yake mashaka wangu? Wakati wowote unaruhusiwa kuswali sunna, isipokuwa katika wakati ambao umekataza katika zile nyakati ngapi? Tano, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali katika nyakati hizo. Zisizokuwa nyakati hizo unaruhusiwa kuswali sunna kwa muda wote. Lakini pia ameelezea Al-Hafidh Ash-Shatibi rahimahullah, na vile vile akaelezea Al-Imam Ibn al-Qayyim maneno ambayo yanafanana na hivyo hivyo, na vile vile Al-Imam Ad-Darimi katika Ar-Radd ala al-Jahmiyya, Ash-Shatibi katika I'tisam, na vile vile Ibn al-Qayyim akaelezea katika I'lamul Muwaqqi'in na wengineo katika ahli al-ilmi, na Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala katika Dhammu at-Ta'wil. Wote wameelezea kwamba sunna za masahaba wa Mtume sallama yale walioyafanya na kuiamrisha ni katika sunna za Bwana Mtume, hata kama hayapatikani katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ni katika yale walioyapokea au wameyafahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inakuwa yale walioyaelekeza masahaba ni katika yale walioyapokea kwa nani? Kwa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Kwa hiyo tunarudi kusema kwamba ile sunna aliyoiswali nani? As-sahabiyul jalil wakati alipotaka kufa, na hii sunna aliyoiswali Bilal ibn Rabah ya kwamba kila akichukua udhu anaswali sunna, ni katika yale waliyofahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inafaa kuyafanya, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakemea, hakuyakemea, bal aqarraha alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo inabatilika hoja ya mtu wa bid'a ya kusema kwamba ma laysa minhu, kwamba kuna sunna ambazo si katika nini, katika sunna za Bwana Mtume ambazo inafaa mtu kunini, ambazo inafaa kuzileta, kwamba azue yaliyokuwa ndani yake. Hakuna masala kama haya kwamba inatakiwa ushikamane na yale yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani jambo limeeleweka vizuri katika hii tambihi ya man sanna fil islam sunnatan hasana, na hii aliyoisema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa madha, fahuwa raddu. Kama ma laysa minhu, hii ni sifatu madha, hii ni sifatun kashifa, kwamba la mafhuma laha, la mafhuma laha. Na ndio maana ikaja kuikokoteza kuonyesha kwamba sunna ni zile zile, lazima ufanye zile zile, huruhusiwi kuleta jingine ambalo hajalisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kwamba ma laysa madha, ma laysa fihi, yale yasiyokuwa ndani ya nini, ya Uislamu, hairuhusiwi kuleta kisichokuwa ndani ya Uislamu. Inatakiwa ulete yaliyokuwa ndani ya Uislamu. Ama yale ambayo masahaba waliyafanya, ambayo wewe ayuha albid'i, wewe mtu wa bid'a umeyaona kwamba si katika nini, si katika yale aliyoleta Mtume, haya masahaba waliyafahamu, kama alivyoelezea Al-Hafidh Ash-Shatibi katika Al-I'tisam na Ibn Qudama katika Dhamm at-Ta'wil na Ad-Darimi fi Radd ala al-Jahmiyya, si ndio maana yake hiyo? Na vile vile Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika I'lam al-Muwaqqi'in na wengineo katika a'immati al-hadith, vile walivyoelezea hizi ahadith kwamba pia sunna za mwanasahaba ni katika yale ambayo walioyafahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya biidhnillah azza wa jalla tutakuja kuelezea biidhnillah tutakapokuwa tunaelezea kuhusiana na masala ya albid'a, tutakuja kuiweka wazi zaidi na zaidi, lakini hii ni katika yale ambayo au ni miongoni mwa yale ambayo ahlul ilmi Wameelezea kuhusiana na jambo hili. Kwa leo biidhnillahi azza wa jalla tuishie hapa. Kesho darasa ipo kama kawaida biidhnillahi azza wa jalla baada salati al-fajr. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.